The Bible says when men were asleep, wakati watu walilala, adui alikuja akapanda magugu. He came and planted tares. Magugu inaweza simamia division. Magugu inaweza simamia hata usherati. Wakati unalala, unaondokea maombi. Hapo ndipo mtu anapandwa roho ingine haikukua. You know, sometimes you people see pastors fall. Unauliza, how can a pastor fall? Pastor anaweza anguka aje? Wacha nikuambie, it is not kuanguka, it is not about a pastor. It is not about title. Yesu akamwambia Peter, pray so that you do not fall into temptation. Na akawambia shetani ameomba nafasi awapepete kama ngano, lakini nimekuombea. Peter ni mtu alikuwa anaonana na Yesu ana kwa ana. So it means therefore that it doesn't matter hata ukiwa na Yesu huyo. Walikuwa na Yesu, lakini shetani akatamani awapepete. So you can be a believer, you can be a Christian, lakini the moment you sleep, ndio Biblia inasema adui anapata nafasi, anapanda magugu. Wakati amepanda magugu, anaiacha tu, anamwagilia tu maji, anamwagilia tu maji. Kunakuwa tuna disagreement, misunderstanding, miscommunication, miscommunication, na ile kitu inaendelea kupanda, kupata mizizi, kupata mizizi. Baadaye unakuta watu wawili walikuwa wanapendana church, wanatembea pamoja, wanapiga selfie. Sasa inafika level hawawezi kuonana.